Nasho Naftal. Una Kelvin Nasho Naftal eneo la kiungo, una Semfuko Daudi Charles, Neo Maema Starboy, hali kadhalika una Enos Loemba. Maanake katika eneo la defense midfielder itategemeana na hali ya Yusuf Kagoma. Unaweza ukashangaa kwenye mechi dhidi ya Singida kocha akampanga Yusuf Kagoma, au unaweza ukashangaa kwenye game akazima kama alivyozima jana kwenye eneo la kiungo 6 na 8, alitia Jaba akatia pamoja na nane na Neo Maema. Usishangae kwenye mechi hiyo akamweka Loemba akazima na nane na Neo Maema, afu Shingteni akasimama na Chama. Winga Libasse mwanangu wa faida, winga ni Seuda namba 9 pale Mpanzu. Usishangae akiweza kuzima na wachezaji wa design, usishangae kwa sababu uwezo moja kwa moja yuko nao. Lakini pia vile vile nimeangalia kwa upande wa Simba, eneo lao la ulinzi, eneo la ulinzi liko solid sana. Nathaniel Chilambo analimudu sana eneo la fullback wa kulia kwa sababu ni position ambayo ameicheza kwa muda mrefu akiwa na wale Ruvu Shooting ya pale Mabatini Mlandizi pale, lakini pia ndani ya Azam FC unazungumzia mchezaji ambaye ana quality ya kutosha zaidi, manake yuko nao pale, lakini itategemeana. Unaweza ukashangaa Mungu mengi, Shomari Salum Kapombe akawepo katika mechi ya kesho kutwa, lakini kuna 50 kwa 50 pia kwa mlinda mlango Tanja Kasari Jibo kuzima katika milingoti mitatu, kuna 50 kwa 50. Kwa hiyo bado Simba Sports Club wana squad ambayo ina uwezo wa kwenda kupambana dhidi ya Singida Black Stars. Sasa Singida Black Stars si tunajua ya kwamba Singida Black Stars hajawahi kumpa mechi nyepesi Simba, hatokuja kumpa mechi nyepesi Simba, na abadani hawezi kumpa mechi nyepesi Simba. Sasa unategemea katika mechi ya kesho itakuwa ni game ya design gani? Lakini Ahmed Ally hapa kuna kitu kakizungumzia kuhusiana na safu ya ushambuliaji ya Simba. Simba wanapata magoli, lakini ukiangalia safu ya ushambuliaji haitengenezi nafasi za kutosha. Timu haishambulii sana. Hata ukiangalia katika hizo goli ambazo zilipata Simba, mechi dhidi ya Kagera, angalia mechi dhidi ya jana dhidi ya Pamba. Yaani Simba haikushambulii vile ambavyo tumezoea msimu ulioisha, unakuta muda wote Simba anakushambulia, ni muda wote Simba anakushambulia. Sasa hivi haikushambulii. Sasa kumeibuka tena. Mashabiki wameanza kulia huko tena na nani bwana? Na ina nani na Ibrahim Doumbia.
Watanzania sasa hivi wanajua, yani wasema mashabiki wa Simba wanajua, mashabiki wa mpira wanajua kwamba hii saa si sawa. Wanajua. Kwa hiyo sasa nawaaminisha watu, jamani, dadangu anajua kupiga tambi. Wageni kuja tambi zimeloa maji. Tambi nzito.
Tambi hazieleweki.
Tambi hazieleweki mama. Kucheka kama zimechacha. Yaani hapa. Yaani ukiuliza basi harufu ya nazi haingii. Basi tujitahidi basi tupunguze hata maji kidogo yamekuwa mengi, ziko rojo rojo, ukipunguza maji na kwa mninteke. Basi tuseme basi tumekata hata tukipashe, tukike hata dakika ya pili, lakini tena tambi bado zimelojeka. Tunaomba. Mimi naongea kwa hisia kwa sababu iko ndani. Hapa nawaza ni mtoto vipi kesho asubuhi. Lakini kwa hivi mimi nimsikize tusemaje hapa, niruke nayo. Lakini kiukweli mashabiki wa Simba tunaumia sana the way Doumbia anavyocheza mpira.
Atabadilika lakini.
Kwa kuta za Mwenyezi Mungu. Mano.
Muombe.
Kwa kuta za Mwenyezi Mungu tunakuombea Doumbia. Unajua Doumbia kwanza ana nyota kupendwa. Ukichunguza Doumbia ana nyota kupendwa. Lakini sasa ile nyota kupendwa ile nyota inaenda inapendwa we inaanza kuwa uchafu. Wanasema upendo ukizidi sana kwa chuki, unajua eh? Mimi binafsi upendo na Doumbia umeshaisha. Tunataka Doumbia achangamke au kocha mwache Mpanzu, tucheze na Mpanzu. Tucheze na Mpanzu. Sijui kama nitafungiwa kuzungumzia kuhusu na Doumbia hatufai. Lakini sio kama Doumbia hatufai, achangamke. Au kama vipi dadangu, basi tumalize utata. Doumbia acheze na nini? Nini team B ya team B aliyopangiwa Soa, aende kule kidogo.
Bwana, watu wanaanza kumkataa Ibrahim Doumbia. Inawezekana mwanetu hana bahati na Watanzania. Kuja na kuja tu hali hembelu hembelu. Nipitie ujumbe na nyie mnasemaje kuhusu Ibrahim Doumbia huo? Lakini mshaanza kumkataa Ibrahim Doumbia. Mnaendelea kumkataa. Mbona mnamtia stress kijana wa watu? Afu Ibrahim Doumbia mwenyewe ana miaka 19, manake ndo kwanza kaingia kwenye bare.
Ndo kwanza akaingia kwenye bare, kijana wa watu mdogo.